قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo Magomeni, mtaa wanauita mtaa wa Fumba, sio kitu kama hicho. Nimeuliza wenyeji wakaniambia hivyo. Jina langu ni Isa Nguchuke na nipo hapa kuihudumia Qur'an kama ambavyo nilivyokabidhiwa dhamana hii, nipite mtaani niweze kutafuta wasomaji wa Qur'ani ili kusudi niweze kuwasomesha Qur'ani au tusome nao Qur'an. Miongoni mwa sifa za kwanza ambazo mimi ninazitumia, kwanza awe kidogo amevaa kanzu. Unajua kidogo mtu akiwa amevaa kanzu kwa hii Tanzania bara inakuwa kwetu ni kitu rahisi sana. Inakuwa kwetu ni kitu rahisi sana. Kwa sababu gani? Ukimwona mtu kavaa kanzu unajua huyu ni Muislamu moja kwa moja. Lakini kama akiwa hajavaa kanzu kwa Tanzania bara ni vigumu sana. Ndio maana watu wanaweza kaona zile episode nyingine ambazo zimepita, wakaziona kwamba zile episode kidogo watu wengi mbona wamevaa kanzu. Tulipofika Tanga ilikuwa kwetu ni rahisi, lakini kwa hapa Dar es Salaam kidogo inakuwa ni ngumu. Naona hapa kuna jamaa anakusema alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Khairi.
Heri.
Kwema.
Kwema.
Wewe ni Mkuraishi au ni?
Mimi ni Muislamu bwana.
Maana kidogo naona una rangi rangi fulani. Mzee wako Mpemba?
Mimi mzee wangu Mpemba yeye.
Hebu tupishe watu kidogo wanapita barabarani. Asalamu alaikum. Kameraman anasema uangalie kamera kule. Bana mimi nimekutana na wewe hapa na nataka unaishi wapi kwanza?
Mimi naishi Ilala.
Ilala.
Ndio.
Kweli? Ndio ulipozaliwa?
Ndio. Nilipozaliwa sio Ilala.
Umezaliwa wapi?
Nimekuja tu kukaa.
Umezaliwa Pemba?
Nimezaliwa Pemba mimi.
Mashaallah. Wapemba wengi bwana wana sifa ya kusoma Qur'an. Jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Salum Muhammad Ali.
Salum Muhammad Ali, mashaallah, Salum Muhammad Ali. Tuangalie kameramani pale. Mimi nachotaka kutoka kwako.
Ndio.
Ukishanisomea Qur'ani kuna hadia kidogo ambayo ninayo. Dhamana nimepewa na Africa TV kwamba niipitishe. Mtu akinisomea Qur'ani mimi nampa hiyo hadia. Nataka unisomee Qur'ani kwa sauti ambayo ni nzuri ambayo wewe unaifahamu. Sura yoyote ile katika Qur'an. Maana mtu mwingine anaweza kumuuliza bana nisomee Qur'an, akasema bana mimi sihifadhi Qur'an, lakini kwa Muislamu kutokujua Qur'ani inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu Muislamu unajua bana ana ingia msikitini anaweza akiwa anaswali hata Suratul Fatiha kidogo inakuwa kwake nani.
Ndio.
Hebu nisomee matasa min Qur'an, sura yoyote ambayo unaifahamu.
Mie nitasoma Suratul Hashr.
Suratul Hashr.
Baadhi ya
Ya kwanza paka?
baadhi ya aya yake.
Mashaallah, twende. Uangalie kameramani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Salum Muhammad.
Sheikh, njooni bwana, acheni kunifanyia hivyo bwana. Hebu njoo. Sheikh. Hey. Njoo bwana. Njoo bwana, msinikimbie. We njoo, njoo. Kuna cha msingi sana naongea. Wewe kwani unanikimbia ndugu yangu? Mbona unanikimbia?
Sisi tunaonekana hapa tumetoroka hapa nyumbani.
Kwa nini unaonekana umetoroka?
Tale.
Kwa salamu kwema.
Ndio.
Unaitwa nani?
Sudi Ibrahim.
Hebu angalia kule.
Angalia kamera, mimi nakuja.
Njoo basi. Njoo. Anaitwa Sudi Brown.
Sudi Ibrahim.
Sudi nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Na unaitwa nani?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Abdul Karim unasoma madrasa?
Na nasoma.
Unasoma madrasa gani?
Nasoma Psoia.
Mashaallah. Na wewe Naili Sud?
Eh?
Chuo kimoja nasoma naye.
Mimi nasoma cha pale wapi dosi?
Mimi nataka kutoka kwenu. Mama, wewe unasema unaye nyumba, lakini mama akikuona kwenye TV unasoma Qur'an atafurahi. Hata usema kwa nini ulienda kuzurura? Sawa? Mama akikuona unasoma Qur'an kwenye TV, hata usema kwa nini umeenda kuzurura? Na au atakasirika.
Hata kasirika.
Baba akikuona atakasirika.
Ah, toka.
Basi tunataka msomee Qur'an yoyote katika Qur'ani yoyote unaifahamu katika Qur'an.
Iwe Suratul Ikhlas, Suratul Fatiha yoyote.
Ah, mimi sifahamu yote mjomba.
Mama darasa hujaenda?
Nimeenda nimerudishwa alifu na ustaz.
Suratul Fatiha, au sio Suratul Fatiha unaifahamu kuisoma?
Naifahamu ya.
Basi nisomee Suratul Fatiha. Wewe angalia kamera pale unisomee Suratul Fatiha.
Ah, mjomba, somo.
Achana na Sudi, achana na Sudi, wewe nisomee wewe.
Soma. Ah, mimi naamsha mjomba.
Haya Sudi nisomee.
Sudi soma hapo.
Sudi nisomee.
Wewe.
Sudi. Sudi. Kuna basi nini inshallah. Mtaa huu nimekutana na baadhi ya vijana lakini naona kama vile wamekataa kusoma. Tukutane muda mwingine na inshallah nitakutana na vijana wengine na tutasoma nao Qur'an. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma ya kamera alikuwepo Saidi Azizi aka Baisa. Unaweza ukamfuata kwenye Instagram kule kupitia Said Aziz, utaikuta Instagram yake pale, unaweza ukamtafuta kwa kupiga picha na kazi nyingine za nje tunaita Vimeo. Unaweza ukamtafuta kule, utakuta na namba zake za simu, mtafute. Ni mpiga picha mzuri sana, ndio ambaye anafanya. Mimi na msomaji wangu ambaye nimekutana naye hapa mtaani tumeweza kung'aa kwa uzuri zaidi. Sheikh, una zawadi yako kule kwa kameramani kule.
Sawa.
Utaenda kuchukua pale zawadi yako inshallah.
Ndio.
Hiyo nadhani sijui utaenda kununua vocha uweze utaweka bando alafu uta download Qur'ani nyingine inshallah.
Asante inshallah.
Mtazamaji, mimi ndo niishie hapo. Ila liqa, assalamu alaikum. Tulikuwa Magomeni.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون.